Yo, mambo vipi? Ni Swahili Graphics na ni siku nyingine tena, na katika siku ya leo tunakwenda kujifunza kuhusu custom shapes. Na custom shapes kama jina linavyosema zenyewe ni shapes ambazo zimekuwa customized. Na zimekuwa customized na nani? Ni vitu ambavyo tunaenda kujifunza katika tutorial yetu ya leo. Lakini kwanza kabisa jambo la muhimu, kama wewe ni mgeni katika channel yetu, basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea taarifa pale kipindi tunatoa tutorial yetu mpya na bora kwa lugha yako pendwa ya Kiswahili. So back tuende kwenye ulimwengu tena wa Photoshop moja kwa moja. Custom shapes zinaweza zikawa customized na wewe mwenyewe au zinaweza zikawa zimeshatengenezwa na creator au designer mwingine kwa ajili ya kuzitumia, na ni shapes ambazo zinakusaidia wewe kufanya kazi zako kwa urahisi lakini pia kwa haraka zaidi. So twende tukaelekezane kidogo, na ni moja ya shapes ambazo hatukuzikava katika zile tutorial zetu za zamani. So unazipata wapi hizi custom shapes? Ukiingia katika Photoshop yako kisha tengeneza workspace kama hivyo, labda ni default Photoshop size au ni A4, ambazo zinapatikana zote kwenye sehemu ya new huku. Utakuja tu utabonyeza U katika keyboard yako au utakuja katika hii sehemu hapa ambayo ni sehemu ya shapes. Na kama tunavyosema katika tutorial zetu zilizopita, shape ambayo itakuwa inaonekana hapa ni shape ambayo ulikuwa unatumia mwisho. So kwa mfano nika right click hapa, alafu nikasema labda nilikuwa nataka kutumia rounded rectangle kama hivyo. Ndiyo shape ambayo itakuwa inaonekana hapa. Hata kama nikija kwenye move tool tena, nikaenda kwenye marquee, nikaenda kwenye selection tool hiyo lasso hapo, shape ambayo itakuwa inaonekana ya mwisho ni ile ambayo uliitumia mara mwisho kabisa. So ukiziangalia hizi shapes hapa zinazoonekana, so nita right click tena hapo. Niki right click, shape ambayo natakiwa uikute hapa ni moja ya hizi zinazoonekana humu ndani. So sisi leo tutadeal sana na custom shapes, kana kama tulivyosema ni shapes ambazo zinatusaidia sisi kufanya kazi kwa urahisi zaidi. So ukishai select kama hivyo, utakuja kwa juu kuna utakuta kuna sehemu imeandikwa shapes, na hizi custom shapes zetu zote zinapatikana hapa tulizozitengeneza au zile ambazo tumezi add kutoka kwenye mtandao. So utakuja kwenye hichi kimshale hapa chini afu uta click na utakuta zile shapes zote ambazo tayari zipo kwenye Photoshop yako. Na usishangae sana kama custom shapes zako ziko tofauti na zangu, kwa maana mimi kuna nyingine chache ambazo nimeshaziongeza kama unavyoona hizi ribbons chache, lakini pia na haya maduara machache. So pia na wewe ongeza ukawa na custom shapes nyingi zaidi ya hizi. So hizi zinakusaidia sana kufanya kazi zako kwa urahisi, kwa maana badala ya wewe kuja kuhangaika kudesign kitu kama hichi kwa mfano, ngoja tutachukua hii hapa. Badala ya kuchukua pen tool na kuhangaika na kudesign kitu kama hichi, unaweza ukakichukua kwa sekunde chache, nikakiclick kama hivyo, nimekiselect, alafu nakuja tu na click na drag. Na nikihitaji tu kutunza zile dimensions zangu ili itokee vizuri kabisa, nitashikilia nini? Shift ya umepatia. So nikishashikilia shift nita drag kupunguza, ni kama hivyo tu. So na drag, na nikishamaliza nitaachia. Na ndani ya dakika chache sana tayari nimeshatengeneza shape kama hii ambayo nitakuwa nihangaike kwa muda mrefu, lakini pia sio kwa ufanisi huu huu. So custom shapes zenyewe zinakurahisishia hii kazi na ongeza ukaifanya kwa haraka zaidi. So nitaidelete ile kwa kubonyeza delete kwenye keyboard yangu, alafu tutaenda moja kwa moja sasa katika web browser yetu, ama inaweza ikawa ni Google Chrome kwako au ni Mozilla, na hivi vyote vitatusaidia sisi kufanya kazi yetu kwa urahisi zaidi na kuzidownload hizi custom shapes. So moja kwa moja katika browser yetu ya Google Chrome nita click hapa na nitafungua, na unachotakiwa kukifanya hapa ni kuandika tu jina la shapes ambazo nazihitaji, lakini pia kwa mimi nitaandika tu ni love shapes nazozihitaji au hearts. Alafu cha muhimu sana ni kuandika tu shapes kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Photoshop, ili hii browser ijue kwamba unavihitaji vitu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Photoshop. Kwa maana kuna shapes kwa ajili ya Illustrator, pia kuna shapes kwa ajili ya software mbalimbali ambazo zina deal na graphics. So hakikisha umeandika kwa ajili ya Photoshop kama hivyo. Na ukishaandika itakufungulia links mbalimbali ambapo unaweza ukapata hizi shapes mbalimbali au custom shapes ambazo unaweza ukazinstall katika Photoshop yako, na uta click kama hivyo, na ukisha click itakuonyesha kama ka preview fulani vya zile shapes ambazo unazitafuta, na kama hizi ndo ambazo umezipenda basi utakuja chini huku. Na cha kunote ni kwamba hii Shapes for Free ni website ambayo pia inatoa shapes nyingi kwa ajili ya Photoshop. So unaweza ukaicheck link kwenye description. Alafu so ukishaangalia na ukaona kwamba hizi ndo shapes ambazo unazihitaji, utakuja mpaka chini kabisa huku hivi, na ukishafika utabonyeza download. Samahani kama naenda kwa haraka, unaweza tu ukapost tutorial ukarudisha nyuma kidogo, na ni imani yangu kubwa kwamba utaelewa vizuri. So ukishafika hapo utasema download, na ukisha download itatokea notification kwamba imeshamaliza, na uta click to open, na itakufungulia sehemu ambapo utaweza kuliextract hili file kwa ajili ya kulitumia. Na ukishafungua sasa ikatokea sehemu kama hii hapa, utaselect, utaachana na mengine ambayo yameandikwa .txt au kuna mengine yatakuwa na .pdf, na wewe ambalo utaenda nalo ni Ile lenye .csh kama unavyoona hapa mwishoni hivi .csh, alafu uta extract kwenda location ambayo unajua unaweza ukai access kwa urahisi zaidi. So kama mimi nimeselect desktop na nilifanya hivyo mwanzoni, so nitapita tu, ngoja tu nita extract tena. Kama unavyoona tayari nisha extract, kwa nita replace. Kwa hiyo inaweza isikuonyeshe hivyo kwa maana itakuwa ni mara yako ya kwanza. Alafu ukishamaliza kuliweka katika hiyo location, utakuja katika Photoshop yako sasa. Na ukishafika katika Photoshop, tutaenda pale pale tena kwenye hapa juu hivi kwenye shapes. Kumbuka huku juu kabisa hivi kwenye shapes, alafu tutakuja kwenye mshale huu wa kushuka chini hivi, alafu tutakuja kwa pembeni hapa kama kuna kigia fulani hivi, uta click, na ukisha click ukishuka chini hivi utakuta kuna sehemu imeandikwa load shapes, na utaifungua hiyo, na ukishaifungua hiyo itakuonyesha sehemu hapa unaweza ukachagua hayo mafaili yako. Na cha msingi cha kufanya hapa ni kwamba unatakiwa tu uende kwenye ile location ambapo uli extract ile faili lako. So mimi nitaenda katika desktop na nitatafuta ile faili langu ambalo limeandikwa hearts. So nitakuja nitakuta ni hili hapa, na tulisema kabisa cha kuzingatia ni kwamba ni nini, extension yake huku mwisho ni .csh. So nikishamaliza hivyo, ambayo kirefu chake ni custom shapes. So nikishamaliza hivyo nitakuja nita load, na nikisha load kama hivyo unaona zimeshaongezeka shapes nyingine nyingi sana katika Photoshop yangu. So ni rahisi kama hivyo, na nikihitaji kutumia shape mojawapo ya hizi hapa ni vile vile tunaiclick kama hivyo, alafu nakuja na click na drag. Na usisahau kushikilia shift kama unatumia Photoshop chini ya 2019, lakini kama unatumia 2020 na kuendelea nadhani wamesha kifanya hicho kitu. So ukishashikilia shift itatokea na dimensions zake vizuri zaidi. Lakini pia ukiona kama ukishikilia shift dimensions zitokee, basi inamaanisha kwamba achia, na ukiachia kwa kweli dimensions ndo zitatokea vizuri kabisa. So kama hivyo tumemaliza sehemu ya kwanza ya tutorial yetu, na tunaelekea kwenye sehemu ya pili ambayo ni sisi wenyewe kudefine custom shapes zetu sisi wenyewe. So tukiachana na hii hapa, tutakuja kwenye move tool hapa, alafu tuta select pembeni kama hivyo, au unaweza tu tukaidelete au tukaihide kwa sasa kwa maana hatuhitaji. Alafu tutakuja tutachora, tutataka tutengeneze ile fading effect ambayo tumejifunza kwenye tutorial zingine zilizopita. So cha msingi utakuja tu kwenye shapes, unaweza kubonyeza U kama shortcut kama ninavyokuonyesha hapo. So bonyeza U kama shortcut, na pia kama hujacheki tutorial yetu ya shortcuts, basi usisahau kucheck. Ni njia ambayo inakusaidia au ni technique inayokusaidia wewe kufanya kazi zako kwa haraka lakini pia kwa urahisi zaidi. So ukishabonyeza U au unaweza kubonyeza shift na U ka move kati ya tools mbalimbali kama unavyoona imebadilika hapo, imekuja rectangle. Alafu mimi nikija huku tu nita select kama hivyo na nitachora rectangle yangu ya kwanza. Kuna kitu cha muhimu sana nataka nikufundishe kuhusu namna ya kuorganize hizi shapes zako. So ukishachora rectangle yako kama hivyo, utakuja tena utabonyeza Control T kwa ajili ya transform, na ukishabonyeza hivyo utashikilia control kwa maana tunataka kuiskew. Na ukishashikilia control uta click hapa juu kwenye hii point ya katikati hapa, uta click alafu utashikilia hiyo click yako alafu uta drag kama hivyo. Unaweza ukaweka tu degree hata 19, 17, vyovyote itakavyokupendeza wewe designer. Na baada ya hapo tutaenda tutaduplicate hii na nini, lakini kabla ya hapo lazima tufanye nini? Tu commit huku juu, au unaweza ukabonyeza enter kwenye keyboard yako kama ilivyokuonyesha hapo kwamba commit transform au enter. So nikibonyeza tu enter itakubali kama hivyo. Na hichi kama ukihitaji sana ungeweza tukaweka don't show na hakitakuwa kinatokea tena. So kama hivyo. Stage inayofuata tunataka tu duplicate hizi rectangle ili ziwe nyingi. So nitakuja katika move tool yangu, na ni pia moja ya shortcut ambayo nimefundisha kwenye tutorial zetu za shortcut, nadhani link hiyo hapo juu. Alafu tukishafika kwenye move tool sasa, ambapo pia ungeweza ukaipata kwa kubonyeza V kwenye keyboard yako. So ukibonyeza tu V itakuleta hapo. Sasa tukihitaji kuduplicate hii rectangle, nitashikilia alt kwenye keyboard yangu, na kama hivyo unavyoona kasa zimebadilika, zinaonekana kama kasa mbili, zinamaanisha kwamba tunataka kufanya nini? Kuduplicate hizi rectangle. Na nitakuwa na click kama hivyo, naachia click yangu, lakini nimeshikilia alt bado, na click kama hivyo, naachia click yangu, na click na click kama hivyo, naachia click yangu, na click kama hivyo, naachia na kama hivyo. Nadhani hizi zitatutosha. So tukihitaji sasa hizi rectangles ziwe zina nafasi ambazo zimelingana katikati, ndio kitu ambacho tulikuwa tunataka tuelekezane leo. Tumeshaelekezana jinsi ya kualign, ambazo tu nitaselect hizi rectangle zote. So nitakuja hapa, nitaselect hii rectangle ya kwanza, nitashikilia shift na nitaselect rectangle yangu ya mwisho kabisa. Na nikifanya hivyo itakuwa imeniselectia hizi rectangle zote kabisa. So tutafanya hivyo.
So kama hivyo unavyoona nimeselect shift na nimeselect rectangle zote. Tutakuja hapa tutazialign horizontal centers zake, lakini pia vertical tutafanya hivyo kwa maana itafanya kitu cha ajabu zaidi. Lakini tulichokuwa tunahitaji ni kwamba hizi rectangle ziwe zina equal spacing katikati ya hizi rectangle. So ongeza ukatumia hii distribute left edges au ukatumia distribute horizontal centers au ukatumia distribute right edges, yote itakuletea effect ile ile ambayo inafanana. So mimi nitasema distribute horizontal centers, na kama hivyo tayari rectangle zangu zimeachana nafasi ambazo zinafanana. Lakini pia kama ungekuwa umepangilia vitu vyako kwa mtindo wa vertically, ungetumia labda distribute hivyo vertical centers au distribute top edges au distribute bottom edges kama hivyo. So ni trick ambayo nilikuwa nataka kufundisha katika siku ya leo, ni matumaini yangu umepata kitu kipya katika sehemu hiyo hapo. So tukishamaliza, hakikisha tena bado umeziselect rectangle zako zote, na ukishaziselect rectangle zako zote, ukija ukitaka ku add shape size itakataa. Lakini ni muhimu sana ukiwa umeselect tool moja hapo ambayo ina manipulate shapes. Na ninavyosema ku manipulate shapes namaanisha tool ambayo inaweza ikatengeneza shape au ika move shape au ikafanya chochote kuhusu shapes, so ika fill rangi. Na ukitaka kufahamu, mara nyingi zinakuwa zina hizi options hapa. So kwa mfano hii rectangle, hizi options bado zipo. Nikichagua hii path selection tool, hizi option bado zipo. Nikichagua pen tool, hizi option bado zipo. So ukichagua moja ya hizo tool, hakikisha umechagua moja ya hizo tool, either ni pen tool, ni path selection tool au ni rectangle. Alafu kisha select moja ya hizo tools, utakuja kwenye edit hapa na tunaenda kuongeza sasa custom shape yetu yenyewe. Na kama umeshaona, unakuja tu unasema define custom shape. Na ukishasema define custom shape, itakuonyesha ile shape yako ambayo umeichagua, na ungeweza tu kaandika labda hii mimi nimeitengeneza kwa ajili ya fading effect. So ukaandika kama hivyo jina zuri kwa ajili ya custom shape yako, alafu ukaisema okay. Na ukisema okay, tayari ile custom shape inakuwa tayari imeshaongezwa katika list ya zile custom shapes zako kwenye Photoshop yako. So ukishaiongeza hii custom shape yako kwenye custom shapes zako, ukitaka uione au kuitumia sasa, ni vile vile utabonyeza U au utakuja kwenye shapes hapa, uta right click na utahakikisha kwamba uko katika custom shape tool yako na utaiclick kama hivyo, afu ukishaiclick utakuja kwenye ule mshale unao angalia chini, alafu ukiclick utaikuta ni shape ya mwisho kabisa, kwa maana ndio shape ambayo tumeongeza ya mwisho. So nikihitaji kuitumia hii, badala mimi kuhangaika kuchora hizi rectangle zote, mimi ningeweza tu nikaclick hapa mara moja kama hivyo, alafu nikaja huko kwenye workspace yangu nika click na nika drag. Na kama nilivyosema, ukihitaji kutunza zile dimensions utashikilia nini? Utashikilia shift. Na kama hivyo vizuri kabisa imetokea kwa urahisi ndani ya sekunde chache na nikafill rangi kama hivyo. So sasa ukihitaji kufanya ile fading effect, utakuja kwenye shapes za nini? Kwenye properties za shapes hapa juu kwenye fill, na badala mimi kuchagua solid color nitachagua nini? Nitachagua gradient. Na nikishachagua gradient, nitakuja nitachagua ile gradient ambayo inaanzia kutoka kwenye rangi fulani na inaishia hamna rangi. Alafu baada ya hapo nika set tu direction yangu nikaweka 0, na nikienda kama hivyo nitakuwa nimemaliza. Lakini pia cha msingi pia na cha muhimu ni kwamba hakikisha umetoa stroke, na kama unavyoona hapa tayari inapendeza kabisa. Nikiselect tu move tool hapa, haya mistari mistari yataondoka, lakini hakikisha umefanya nini? Umetoa stroke kabla hujafanya hivyo. So nikisha select move tool yangu kama hivyo, tayari unaona fading effect imetokea vizuri na kwa urahisi zaidi na bila hata kuhangaika kwa muda mrefu. So kwa mimi hapa, baada ya kudesign hii custom shape yangu, sitakuwa nahangaika tena, nitakuwa tu nikihitaji kutengeneza fading effect na kuja tu kwenye custom shapes na ivuta kama hivyo, na ndani ya sekunde chache nitakuwa namaliza kazi ya designing yangu. So ni hayo tu katika tutorial yetu ya leo, na ni matumaini yangu umejifunza kitu cha muhimu sana kuhusu custom shapes, na kama ni hivyo basi usisahau kuacha like yako, lakini pia comment yako katika comment section. Lakini pia kama wewe ni mgeni na bado hujasubscribe au ni mwenyeji na hujasubscribe, basi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata taarifa kipindi tunapotoa tutorial yetu mpya. Na stay tuned kwa ajili ya tutorial nyingine ya Photoshop kwa lugha yako pendwa ya Kiswahili hapa hapa Swahili Graphics, na nikutakie siku njema sana. Karibu sana sana.